Nguvu ya pili inaitwa nguvu ya ukiri. Ukiri. Nimesema jambo la kwanza, ili uweze kusababisha mabadiliko kwenye maisha yako lazima uwe na imani katika Kristo, si ndio? Jambo la pili tunasema lazima ukiri, uwe una uwezo wa kutamka yale mambo ambayo unayataka. Hapa sasa naomba unielewe, kwa sababu kwenye imani inaweza kuwa ni rahisi sana, ila hapa ni kidogo changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo ambalo unalitamka huwa linakuwa sehemu yako ukilitamka kwa imani. Kwa hiyo huwezi kusema mimi nitaamua tu kukiri sitakuwa na imani, au mimi nitakuwa nitaamua kuwa tuna imani sitakiri. Hivi vitu viwili lazima uvibebe uendane pamoja. Haleluya. Lazima uamini, lakini ili imani yako ifanye kazi lazima ukiri unachokiamini. Haleluya. Haleluya. Lazima ukiri kile unachokiamini, uanze kukitangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uanze kukitangaza, uanze kukizoea kwamba kipo hata kama hakipo. Haleluya. Haleluya. Kukiri au kutamka ni kitu kama sumaku. Sawa eh? Ni kama sumaku ya kukivuta na kukitoa kitu ili kitokee. Utanielewa? Kukiri ni kama sumaku ya kuvuta kitu kitokee. Yaani imani inaumba jambo ila linakuwa limefichwa. Unaelewa? Linakuwa limefichwa, si ndio? Ukikiri ni kama sumaku, unavuta lile jambo kule lilipokuwa likujie wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Inasema hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapookoka huwa kuna mambo mawili yanafanyika. Lazima ujue hivi. Mtu anapookoka lazima kwanza, huwezi kumwambia njoo tuongoze sala ya toba. Unamwamini Yesu ndio? Lazima kwanza wokovu aupokee kwa njia ya haki. Unajua maana yake? Haki ni kitu ambacho unastahili, sawa? Kwa unapomwamini Kristo unakuwa unastahili kupata wokovu. Haleluya. Haleluya. Sasa ule wokovu ili uwe wa kwako, uwe halisi, uwe mali yako, udhihirike, kwa sababu umeshastahili ila hujaupata. Yaani kwa maana nyingine kuna watu wanakuambia umeokoka, ndio nimeokoka. Unamwamini Yesu, ndio namwamini. Wanaomwamini Yesu mtaani ni wengi mno, ila waokoka ni wachache. Uongo kweli? Si ndio jamani? Yaani wengi, na mimi namwamini Yesu, mimi namwamini Yesu, ndio umeokoka? Asijajua ila mimi namwamini Yesu, mimi namwamini Yesu. Kumwamini Yesu hakukufanyi uokoke. Kinachokufanya uokoke ni kukiri kile ulichokiamini. Haleluya. Ndio maana wote hapa, wote siku tunaokoka kuna maneno tuliambiwa tuyafuate. Haleluya. Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nakupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yaani ukiongea vile ni kama unaimba wimbo, ila kuna vitu vinafanyika ulimwengu wa roho, unaokoka kweli. Na ndio maana tangu siku ile mpaka leo uko mahali hapo. Kama ungekuwa unaigiza usingekuwa mahali hapo. Haleluya. Kwa ile imani iliyokuwa ndani mwako baada ya kukiri ikawa halisi, sio halisi tu, ikawa halisi kwako. Ndio maana ukaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yale mambo unayoyahitaji, yale mambo unayoyaomba ili yatokee kwenye maisha yako, lazima uyakiri. Haleluya. Lazima uyatamke. Nimesema kukiri kama sumaku ya kukuta mambo yatokee. Kwa unapotamka kwamba kiwe hiki, ngoja niseme, huwezi kukiri kitu ambacho hukiona. Sawa? Ngoja tusome kitabu cha Waebrania ili uweze kujua tuende vizuri. Kwenye swala la imani, hii Waebrania tunaijua sana, tumeimba sana, tumekijua sana imani ni nini. Hii sura ya 11 inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani mimi huwa nachanganyikiwaga sana nikisoma mstari kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Mtu mwenye imani huwa ana uhakika wa kitu ambacho hakijatokea.
Kwamba kitafanyaje? Lakini inasema hivi, ni bayana. Unajua maana ya bayana? Bayana ni kama imani inawakilisha kitu kisichoonekana. Maana inasema hivi, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kwa njia ya imani pekee tunaweza tukayaona mambo ambayo hayapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njia ya imani pekee tunaweza tukaiona miujiza ambayo haipo. Kwa njia ya imani pekee tunaweza tukauona ushindi ambao haupo. Sio kwa njia nyingine yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili mtu aweze kupokea muujiza wake, ili aweze kupokea ushindi, aweze kusababisha mabadiliko, lazima aamini. Kuamini ni kukiona kile kitu unachokitaka. Ili kitokee, lazima utamke. Kwa kutamka ni kama unakiita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Ndio maana lazima tuombe, kwa sababu kuamini tu hakutoshi, lazima tutamke kwamba jambo hili liwe. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Mithali 18:20 nasema mauti na uzima huu katika uwezo wa nini? Wa ulimi. Yaani ukitaka kufa unaweza kusema nife na unakufa, na ukitaka kuwa unasema niwe hai, unakuwa hai. Sio shetani anakuua, wewe unayejiua mwenyewe. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Kwa hiyo lazima ujue kwamba assignment au kazi ya kutamka vitu vitokee kwenye maisha yako ni kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya hili jambo, lazima uanze kulitangaza lile jambo kwamba lipo, kwamba limetokea. Ngoja nikwambie, tunapoomba huwa sio ndio wakati ambao tunatengeneza mambo. Sio, unanielewa? Ngoja niongee vizuri kwa sentensi nzuri ya Kiswahili. Tunapoomba huo sio wakati ambapo huwa ndio tunafanya mchakato wa jambo litokee. Sawa eh? Jambo huwa linatokea wakati unaamini. Haleluya. Haleluya. Yaani kwa mfano unakutana na mgonjwa. Mgonjwa huwa anapona. Mgonjwa huwa uzima wake na uponyaji wake umeshafanyika tayari wakati anaamini kwamba atapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ule uponyaji uwe halisi kwake na sisi tulioko nje tuuone, tunatakiwa tumwambie katika jina la Yesu, pokea uponyaji. Haleluya. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba ushindi wako huwa unatokea pale tu unapoamini kwamba nimepokea ushindi. Pale tu. Ila sasa ili ushindi uonekane lazima uanze kuutamka na kuusema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ya kukiri sio kwamba ni nyongeza ya ninachozungumza. Ninachozungumza ni kwamba lazima uamini na lazima ukiri. Ndio maana mtu anayeamini tu hapokei wokovu mpaka akiri. Na anayekiri tu bila kuamini, sasa mtu anayeimba nyimbo tu za kawaida anaondoka. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe sana. Lazima ujue kukiri kwenye mazingira yote unayopitia kwamba katika hili jambo